Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Dokta bingwa hampigi mgonjwa. Dokta bingwa amenyana na maradhi. Manhaji nzuri ambayo tutamuona ndugu yetu shekhe wetu kipenzi chetu, yakrahu al-asi yakrahu al-ma'siya wa yarhamu al-asi, anachukia machafu lakini anayefanya uchafu anamuonea huruma. Na ndio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tal'anuhu innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Aljamu jamu al-kalima biduni dhauban, kukusanya watu lakini bila kuwa na kwamba watu wote waende pamoja. Takriban kwa ujumla manhaji nzuri ambayo tutasema walikuwa salafu wameibeba kuweza kuwavuta watu, na tuna haja kubwa sana tuwe na huruma wenyewe kwa wenyewe katika kuwajenga watu katika manhaji sahihi. Mimi nafikiri ni mpe Sheikh Saidi amkaribishe Sheikh baada ya kufanya jukumu langu. Jazakumullah khair.
Sheikh Kahtani, tafuteni kiti hata akae kwa Sheikh Saidi apendezeni. Ikishindikana kabisa aegemee ukuta huu. Ikishindikana kabisa kama hakuna aegemee ukuta huu. Akae hapa, kamera zilikuwa zinamchukua na yeye. Habibi, niombee dua basi, unajua na banja hatari Sheikh Abdullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Rabbi ya Rabbi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Vipi hali?
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Alhamdulillah. Allah ibarik fik.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekalifishwa kufanya kazi ya kumkaribisha Sheikh, na mengi yameshaelezwa kuhusu Sheikh. Sheikh Kishki ni mtu ambaye ana moyo wa kujitolea, hajali, kwa sababu siku zote unapokuwa katika haki huwa watu wakachukia ile haki. Vile ulivyo ndivyo watu watakavyokuchukia. Kulikuwa na ufunguzi wa madrasa yetu ambayo shekhe ndiye ambaye nguvu zake ndizo zilizofanya tukafika kwenye mafanikio hayo tuliokuwa nayo. Nilizungumza kisa kimoja kumliwaza shekhe. Nilisema kuna mtu alikwenda kuiba nyumbani, akatafuta cha kuiba akakosa. Ni alfajiri akasikia jogoo linawika, akasema nitachukua hili jogoo. Ndio jogoo likamwambia, usinichukue mimi, nina kazi ya kuamsha watu kwenda kuswali. Akamwambia, sababu hiyo hiyo ya kuamsha watu kwenda kuswali ndio nitakayokuchukulia. Kwa hiyo ina maana yangu kwamba waweza mtu kawafanya dawa ikawa akuchukia. Sasa anichukia kwa nini? Akuchukia kwa hiyo dawa. Kwa hiyo historia itatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu wamchukia tu, hajawatukana, hajafanyaje nini, ni ile dawa. Kwa hivyo nimkaribishe Sheikh kwa niaba ya wenyeji, maana inatakiwa wenyeji ndio wamkaribishe mgeni wao. Kwa hiyo kwa niaba ya wenyeji, Sheikh Kishki, hadhara hii yote imekusanyika kukusikiliza wewe.
Bismillah.
Kwa hiyo tafadhali mashkuran ma'juran, jazakallahu khair.
Jazakallah khair. Barakallah fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu Subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd, uhayyikum bi tahiyyati al-Islam, تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد يكم شكور الله جل في علاه na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha isiyokuwa na kifani kupata tena mwaliko mwingine kwa mwaka mwingine katika jiji hili la Tanga, jiji la raha na lisilokuwa na karaha, jiji la ukarimu na watu walio wakarimu. Na furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi kuona kila ninapopata mwaliko wa kidawa katika jiji hili la Tanga, masheikh wa Tanga kuniunga mkono. Allah amenijalia kuzunguka mikoa yote ya Tanzania kidawa isipokuwa mkoa wa Ruvuma tu. Na yuko leo kijana kutoka Songea Ruvuma, na kila akiniona ananisuta, kwa nini kwetu huji? Huyu hapa Swaleh huyu. Na ndio maana nilipomwona nilisimama na kumhug na kujisikia aibu kwamba mwisho wa muhadhara lazima atanipiga tena. Katika sehemu zote nilizojaliwa kuzunguka, si mikoa yote, mashehe na maulamaa wa mikoa hiyo kujitokeza kuketi kama wanafunzi, ili hali wao ni walimu wetu, kunisikiliza mimi ambaye Ni mdogo kwao kwa kila kitu. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo kila nikija mashehe zake wanaacha shughuli zao na kujishusha na kuwa na tawadhu ya hali ya juu kuniunga mkono mimi mwanafunzi wao na kijana wao. Pamoja na furaha hiyo, lakini nina masikitiko kama mawili. Sikitiko la kwanza, wakishawekwa mashehe kuliani kwako, kushotoni kwako, na unawaona kwamba hawa walianza kabla yako, walijua kabla yako, walisoma kabla yako, walifundisha kabla yako, walilingania kabla yako. Napata tabu kwa wakati mwingine, kwa sababu unazungumza mbele ya walimu zako. Lakini kuna msemo unasema na wametufundisha wao, akina Sheikh Said Ali, akina Sheikh Ali Muhammad Kiroboto, akina Sheikh Muhammad Abbas, kina Dr. Qahtani hapa na wengine wote. Niliwahi kuwasikia wakisema ahyanan yajuzu lilmafduli an yatakallama amama alfadil, wakati mwingine yule mwenye daraja dogo yafaa kuzungumza mbele ya mwenye daraja kubwa, kama takallama alhudhudu amama Suleiman, kama alivyozungumza Hudhud ambaye ni mafdul, na wao wanajua mafdul maana yake nini, mbele ya Suleiman ambaye ni fadil, na wao wanajua nini maana ya fadil. Lakini sikitiko la pili, huu upepo unaozunguka nchi nzima, huu watu kubanja na kuwa na mafua, na mimi limenipata. Kwa hiyo mkiona kidogo sio yule mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, mliyemzoea akiwa katika mimbari ya veterinari, munipe udhuru kidogo, siko vizuri kiafya, na ikitokea nikabanja mbele yenu, naomba munisamehe. Mada yangu inasema madhara ya chumo la haramu, madharatu kasbil haram, madhara ya chumo la haram. Nahnu fi zamanin asbaha alhalalu fihi harama. Ndugu zangu, sisi tumo ndani ya zama za mwisho, tumo ndani ya zama zilizo ngumu mno, tumo katika zama ambazo taakasatil umuru fiha, mambo yamekuwa ni vice versa. Tupo katika zama ambazo halali leo inaonekanika ndiyo haramu, wa asbaha alhalalu fihi harama wa asbaha alharamu fihi halala, lakini pia halali inaonekana ndiyo halali, haramu ndiyo inaonekana kuwa ni halali, na halali inaonekana kuwa ni haramu. Nahnu fi zamanin asbaha alma'rufu fihi munkara, sisi tumo katika zama ambazo mema ndio sasa yanaonekanika kuwa ndio maovu. Walmunkaru ma'rufa, na bahati mbaya maovu sasa yamepambiwa na kupewa majina mazuri, maovu yanaonekanika ndio mema. Nahnu fi zamanin kathura fihi kasbul haram, sisi tumo katika zama ambazo chumo la haramu ndugu zangu limeenea sana. Tupo katika zama ambazo Mwanadamu wa zama hizi na hata wengi katika Waislamu wa zama hizi hatuangalii tunachokipata sisi, ili mradi tupate mkono uende kinywani, bila ya kuangalia tunachokipata ni cha halali au cha haramu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2083, sikilizeni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna alivyotupigia picha ya hali halisi ya zama za mwisho, zama zetu hizi tulizonazo mimi na wewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna zamanun ala nnas, zitawafikia watu zama, watu kuna zama zitawafikia, la yubali almar'u bima akhadha min almali amin alhalali au min alharam. Zitawajia watu zama, zitawafikia watu zama, mtu hatojali tena anachokipata, anachokichuma katika mali ni kimetokana na halali au kimetokana na haramu. Watu hawatoangalia hayo, watu wataangalia ni matumbo yao na wataangalia ili mradi wapate kula. Walidhalik, mmoja katika maulamaa alipoulizwa mal farqu alladhi bainana wa baina salafina salih, hivi kuna tofauti gani, tofauti ulioje baina yetu sisi na baina ya wema waliopita, as-sahaba wattabi'un watabi'u at-tabi'in. Kuna tofauti gani baina ya sisi na masahaba? Mwanawachuoni mmoja wa Kihadhar ni wa Kiyemen anaulizwa, shekhe, tupe picha halisi tofauti baina ya sisi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupe picha baina ya sisi na wema waliopita, kwa sababu kaida inasema kullu khairin min ittiba'i salaf, kila kheri hupatikana katika kuwafata wema waliopita. Wa kullu sharrin min ittiba'i alkhalaf, na shari zote hupatikana katika kuwafata makhalaf, bimaana wale waliokuja baada ya as-salaf as-salih, yani mimi na wewe. Sasa mwanawachuoni anaulizwa, tupe picha tofauti baina ya sisi na wao. Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibra, tofauti iliyopo baina ya sisi na wema waliopita ni shibri moja. Shibri moja, mashekhe wanatuambia kipimo hichi cha mkono hichi, ukifanya hivi kipimo hichi shibri moja. Muulizaji akashtuka akasema, nilitegemea ungeniambia tofauti baina ya sisi na wema waliopita ni sawa na tofauti baina ya ardhi na mbingu, ni sawa na tofauti baina ya mashariki na magharibi. Shibri moja, hatua moja hivi, ina maana tuko karibu karibu. Akasema sivyo ambavyo umeelewa. Akachukua dole gumba hili akakiweka katika kifua chake na vidole vinne akavishusha. Vinakwenda hapo vidole vinne tumboni. Akasema hadha huwa alfarqu alladhi bainana wa bainahum, hii ndio tofauti baina yetu sisi na baina ya wema waliopita. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao daiman wa abadan walikuwa wakijenga humu, Humu wapi? Moyo, nyoyo. Wa nahnu na'malu lihuna, na sisi tunafanya kazi, sisi tunafanya kazi ya kujenga matumbo yetu, vifriza visivyogandisha. Ndio leo mashekhe zangu, Sheikh Said tulikuwa naye hafidhahullah, lakini Sheikh Ali na Sheikh Muhammad hamkuwa na mimi. Leo kwa mara ya kwanza nimekula vitu ambavyo tangia nimezaliwa sijawahi kula. Nimekaribishwa katika mgahawa unaitwa Kiswahili Lounge. Nimekunywa chai inaitwa chai ya nazi. Watu wa Tanga mlivyokuwa hatari nyie. Na mimi nikawa na hamu hasa nione hii nazi hii tui inachanganywa na pasha moto au chai chai. Na wallahi nimekunywa ikawa ni chai chai, ladha ya nazi. Product haipatikani ila Tanga tu. Baadaye nikaambia shekhe, kuna lingine, chai ya nanasi. Hii nanasi hii tunayokulaga hilo chai yake. Nikapiga kikombe cha pili nanasi. Nikaambiwa bado kuna kahawa ya nazi. Nikapiga na kahawa ya nazi. Nikaambiwa bado kuna mayai nimekula na wenzangu. Mnaweza mkashangaa, huyu shekhe mbona anatoka tena amekoshewa misosi? Lakini tulia, mimi ni mwalimu, utanielewa naangukia wapi. Nikaambiwa haya mayai yanaitwa jicho la mke mwenza. Nikasema namtaka huyo mke mwenza huyo. Nikala jicho la mke mwenza. Nikaambiwa mwisho kila kitu katika mgahawa huu kinatokana na nazi. Nikawaambia la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wa kadhalika muhogo ma'a mbaazi wa hussa fihi husnan wa khullita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Nini maana yake? Maana yake mwanadamu anapenda kula, na ni kweli bila ya kula huwezi kuishi, na mwanadamu anapenda kula vilivyo vizuri, si ndivyo? Lakini Qur'ani tukufu imetutaka tule vilivyo vizuri, tujiepushe na vilivyo vibaya. Na Uislamu kwa ujumla unatuagiza tujenge zaidi moyo kabla ya tumbo. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala inna fil jasadi mudgha, hakika si vinginevyo katika mwili kuna kipande cha nyama, kuna pande la nyama, kikitengamaa, kikikaa vizuri, mwili mzima utatengamaa na kukaa vizuri. Mwisho akasema ala wahia alqalbu, hakika si vinginevyo hicho kipande ni moyo. Hakusema ala wahuwa, kwa sababu dhamiri hairudi kwa qalbu, dhamiri inarudi kwa mudgha ambayo imekuja katika sigha ya ta'nith. Tuko pamoja Waislamu? Sasa sisi tuko katika zama ambazo akili zetu zote ni matumbo yetu, wakati wenzetu akili zao namna gani wanajenga mioyo yao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia senta ya uchamungu akasema attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi sharifi thalatha, akasema uchamungu uko huku, uko huku, uko huku, huku akiashiria katika kifua chake kitukufu. Kwa ndugu zangu, zama tulizonazo ni zama za shaghala baghala, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha tutahadharisha na kutupa picha halisi pale aliposema zitawajia watu zama hawatoangalia tena kile wanachokichuma, vipato vyao wanavyovipata kutokana na mali.
ni vya halali au vya haramu. Walidhalik, kuonyesha kwamba chumo na vipato vyetu ni kitu muhimu sana, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Tirmidhi kwa nambari 2417, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tazulu qadama abdin, wa fi riwaya lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisalin. Bwana Mtume anasema kamwe nyayo za mja hazitonyanyuka kuelekea kulia wala kushoto, kuelekea peponi wala motoni, mpaka mtu aulizwe mambo manne. Sikilizeni maswali manne ambayo ataulizwa kila mtu. Swali la kwanza, an umrihi fima afnah, kila mtu ataulizwa juu ya umri wake. Umri wako umri wako umri wako ulimaliziaje maliziaje? Uliutumia katika nini? Ikiwa ni umri wako wote, wewe ni wazee wa watani wa jadi Simba na Yanga, miaka 30 40 maishani mwako unashangilia mpira tu, na timu yako ikifungwa roho inakuuma, roho yako haijawahi kukuuma kwa ajili ya dini. Ukae ukifahamu Allah lazima atakuuliza umri wako uliumalizaje maliziaje. Jambo la pili, wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza vipi? Uliumalizia vipi? Uliutumieje? Uliutumiaje umri wako? Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yako, kipato chako, fedha zako, chumo lako, utaulizwa siku ya Kiyama, ulilipataje na ulilitumiaje? Kuonyesha ya kuwa masala mazima ya chumo ni masala mazito sana na ni muhimu sana, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia katika maswali manne muhimu ambayo kila mtu lazima aulizwe siku ya Kiyama, akasema na mali yako, kipato chako, uchumi wako, chumo lako umelipataje pataje na umelitumiaje, umelitoa katika njia gani? Jambo la mwisho Bwana Mtume kasema, wa an ilmihi madha amila bihi, na ilmu yako lazima uulizwe, lazima uulizwe juu ya ilmu yako, ujuzi wako, maarifa yako, fani yako aliyokujalia Mola wako, umeutumiaje tumiaje, umeufanyia kazi gani? Baada ya mukaddima huu wa Islam, nikupeni madhara machache yanayotokana na chumo la haramu. Mosi, adamu ijabati da'wa. Na hapa ndipo balaa linapoanzia. Miongoni mwa madhara ya chumo la haramu, hupelekea kutokubaliwa kwa dua zako. Muislamu gani mwenye akili timamu anayetamani kila anaponyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Mola wake dua zake zisijibiwe? Yupo hapo? Bali malalamiko ya wengi wetu, daautu daautu, nimeomba sana, naomba sana, naamka qiyamul layl, nafunga Jumatatu na Alhamis, najitahidi, bado Allah hajanijibu. Basi kwa taarifa yako, kutojibiwa kwa dua zako wakati mwingine vipato vya haramu na chumo la haramu linachangia. Ndugu zangu, hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1015, hadithi ya Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hapokei, hakubali ila kilichokuwa kizuri. Hakika ya Allah ni mzuri na hakubali na hapokei ila kilichokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika ya Allah amewaamrisha waumini yale yale aliyowaamrisha mitume. Angalieni habari hiyo. Faqala ta'ala, Allah anasema kuwaambia mitume, mitume kizazi chema nambari moja, viumbe bora nambari moja mbele ya Allah ni mitume wa Allah. Allah anawasemesha mitume katika Suratul Mu'minun. Allah anawaambia mitume, ya ayyuha rusul kulu minat tayyibati wa'malu saliha, enyi mitume kuleni katika vile vilivyo vizuri, vile vilivyo halali, na tendeni yaliyo mazuri. Allah anawaambia mitume wake, anawaelekeza na kuwanasihi wahakikishe kila wanapochuma, wanapotaka kula, wale kutokana na vile vilivyo vizuri na sio vilivyo vibaya, vilivyo vya haramu, na siku zote watende matendo yaliyo mema. Na Allah anawasemesha waumini katika Suratul Baqara, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku. Uislamu haujakwambia usile na haujakwambia usile vilivyo vizuri. Uislamu unakwambia kula, lakini kula vile vilivyo vizuri vilivyopatikana kutokana na njia ya halali. Kisha Bwana Mtume, thumma dhakara ar-rajula yutilu safar ash'atha aghbara, kisha Bwana Mtume akawapa mfano masahaba zake, akawatajia mtu anayesafiri kwa muda mrefu, mtu mwenye kurefusha safari kwa muda mrefu, anasafiri muda mrefu kiasi ambacho hata anashindwa kujitunza muonekano wake, nywele zake ziko hovyo, ziko tim tim, mwili wake wote umepigwa na mavumbi. Yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake miwili mbinguni, anasema ya Rab, ya Rab, anaomba, anamwita Mola wake, anamuomba Mola wake, anaomba dua mbalimbali.
Ili hali wa mat'amuhu haram, ili hali chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, ili hali kinywaji chake ni cha haram. Wa malbasuhu haram, ili hali mavazi yake ni ya haram. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa amekuwa katika haram. Fa anna yustajabu lah. Bwana Mtume anasema mtu wa aina hiyo ambaye anasafiri kwa muda mrefu, amepigwa na vumbi na machovu, muonekano wake uko rafu, ananyanyua mikono yake daiman wa abadan kwa Allah na kumwomba Allah, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi. Anaomba na kuomba, lakini hakuna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, kakuwa na kukulia katika haramu. Huyo vipi atakubaliwa dua zake? Muislamu mwenye akili timamu anapaswa hadithi hii imbadilishe kuanzia leo. Kama wataka maombi yako mara kwa mara, ukinyanyua tu ya Rab, Allah akustahi, akuonee haya mja wangu ukaniita, mambo yako yawe tit for tat. Hakikisha chumo lako ni la halali na kipato chako ni cha halali. Wanawake wema waliopita, mwanamke anapomsindikiza mume wake mlangoni, anampa wasia, anamwambia ittaqillaha fina ya zauji, e mume wangu mche Allah kuhusiana na sisi, usituletee kipato cha haram, bora uende urudi bila bila, sifuri bin zero. Tuko tayari kuvumilia njaa ya dunia, lakini sio adhabu ya akhera. Wema waliopita, wanawake wenye kujitambua. Haya, njoo sasa kwa wanawake wa zama hizi, Wazaramu wenzangu watemeke. Anakusindikiza kutoka chumbani mpaka mlangoni, anakupiga na mistari tu, babu, leo hakuna kurudi bila bila. We mwanaume pambana, piga, ua, garagaza, kopa, nyang'anya, iba, kaba, leo lazima urudi na hela hapa. Si ndio tunavyoambiwaga baadhi yetu jamani? Lakini wanawake waliopita wasema bora urudi bila bila, tutakunywa maji, usiniletee kitu cha haramu. Haramu inatutesa sana ndugu zangu, wengi hatujui mchawi ni nani katika maisha yetu. Maisha yanazidi kuwa dhuful hal, mambo yanazidi kuharibika. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema moja haikai, mbili haikai. Unatafuta mchawi, we mwenyewe mchawi, kipato chako ni cha haram, kila siku unachakachua, khiana kwenda mbele, ghushi kwenda mbele, uwizi kwenda mbele, ili hali unajua dunya daru mamar wal akhiratu daru maqar, dunia ni nyumba ya mapito na akhera ni nyumba ya kudumu. Hili ni dhara la kwanza katika madhara ya chumo la haramu. Hili ni dhara la kwanza, kutopokelewa kwa dua zetu. Dhara nambari mbili, alkasbu lharam yamnau qabula al-a'mal. Chumo lililo la haramu, ndugu zangu, halizuii dua tu lisipokelewe, bali hata matendo mema wakati mwingine huzuia Allah asipokee. Abdullah ibn Abbas katika As-Salaf As-Salih, habru hadhihi al-umma wa turjumanu al-Quran, anafahamika Abdullah ibn Abbas ni nani?
Katika ulingo wa kiilmu imethibiti kwake alikuwa akisema la yaqbalu Allahu salata mri'in fi jawfihi haram, Allah hapokei swala ya mtu ambaye katika tumbo lake kuna chakula cha haramu. Katika wema waliopita, Wahbu ibn al-Wardi ana maneno mazito alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Alikuwa anapenda kusema lau qumta maqama hadhihi sariya lam yanfa'ka shay'un hatta tanzura ma yadkhulu batnaka ahalalun am haram. Anawaambia wanafunzi wake, hata unyooke kama nguzo hili la msikiti, usimame kisawasawa kama nguzo ya msikiti, hilo halitokunufaisha chochote mpaka utazame kinachoingia katika tumbo lako ni kutokana na halali au kutokana na haramu. Al-Imamu Al-Ghazali maarufu, moja ya vitabu vyake maarufu Ihya'u Ulumiddin, alikuwa anatamka maneno mazito. Waislamu wote tuyahifadhi haya maneno. Anapenda kusema al-ibadatu ma'a akli al-harami kalbinai ala amwaji al-bihari, kufanya ibada huku unakula haramu ni sawa kabisa na kujenga nyumba juu ya mawimbi ya bahari. Nyumba hiyo itadumu? Inaweza kusimama? Inaweza kujengeka? Maana yake itakuwa nini? Pangu pakavu tia mchuzi. Wanawachuoni wanajua umuhimu wa chumo la halali na madhara ya chumo la haramu. Chumo la haramu, ndugu zangu, humfanya hata haji alhaj aliyekwenda Makka kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, humfanya hija yake isipokelewe. Subhanallah, watu leo wanacheza kamari, watu leo wanafanya haramu mbalimbali, eti kesho unakwenda hija, hija za show off, za kujionyesha, umra za kujionyesha, ili hali msingi ni mbovu. Na wanasheria, watu wa usul, mashekhe zangu hawa wanatuambia ma buniya ala alkharabi kharabu, kilichojengwa juu ya msingi mbovu nacho pia ni kibovu tu. Sasa sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje mtu anayekwenda kutekeleza ibada ya hija kwa kipato cha haramu, kwa chumo la haramu. Hadithi iliyokuja katika Sahihu Targhibi wa Tarhib cha al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri ukurasa wa 1649, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kharaja ar-rajulu hajjan binafaqatin tayyibatin, atakapotoka mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija, ametoka kwa kipato chake cha halali, ametoka kwa chumo lake la halali. Angalia kinachomkuta, wa wadaa rijlahu fil ghazri, na akaweka, wa wadaa rijlahu fil gharzi, kile kitendo cha kuweka mguu wake katika kipando. Sasa ndo anaondoka, anapanda kipando chake. Fanada, akaanza kunadi. Mahujaji wanajua na mu'tamirun wanajua, wakishavaa ihramu zao ndani ya chombo wanaanza kuita labbaik allahumma labbaik. Sasa anasema Bwana Mtume, Atakapotoka mtu kwa chumo la halali, kwa kipato cha halali, kwa fedha zake za halali kwenda kutekeleza ibada ya hija, akishauweka mguu wake katika chombo chake, akaanza kumwita Mola wake, labbaik Allahumma labbaik, nimekuitikia, nimekuitikia ewe Mola wetu. Nadahu munadin minas samaa, ataitwa, atanadiwa na mwenye kunadi kutoka mbinguni, anamwambia nini? Labbaika wa sa'daika, yani anamwambia na wewe labbaik, yani na wewe vile vile tumekupokea. Anapokelewa pale pale akiwa kwenye chombo tu, hajafika Makka. Kwa nini? Kwa sababu kipato chake kinachompeleka Makka ni cha halali, chumo lake ni cha halali, fedha zake ni za halali. Zaduka halalun, gharama zako ulizotumia kukuendea Makka ni gharama za halali, zadi yako, akiba yako ni ya halali. Warahilatuka halalun, na hata chombo chako ulichopanda, nauli yako ni ya halali. Wa hajjuka mabrurun, tunakupasha mapema, tunakwambia na hija yako ni yenye kukubaliwa. Ghairu mazurin, na ni hija isiyokuwa na mapungufu wala madhambi. Njoo sasa anayekwenda kuhiji au kutekeleza ibada ya umra kwa pesa za ujanja ujanja, pesa za kamari, pesa za pombe, pesa za haramu. Bwana Mtume anamwambia nini? Bwana Mtume anasema wa idha kharaja bin nafaqati alkhabitha, na mtu akitoka kwa nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija au umra kwa chumo lake la haramu, kwa kipato chake chafu, kwa fedha zake zilizo chafu, fawadaa rijlahu fil gharzi, na akaweka mguu wake katika chombo chake, akaanza kusema labbaik allahumma labbaik, nimekuitikia ewe Mola wetu, nimekuitikia. Nadahu munadin minas samaa, atamnadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, anamwambia nini? La labbaika wala sa'daik. Nini maana yake? Maana yake anapigwa za uso, maana yake anashushuliwa, hakuna cha kupokelewa kwako wala hakuna cha kukuitikia kwako. Nini tatizo? Zaduka haramun, pesa zako ni za haramu, akiba yako ni ya haramu, gharama zako ulizotumia kujia huku Makka ni za haramu, wanafakatuka haram, na hata kile ulichokitoa, nafaka yako, masrufu yako, matumizi yako ni ya haramu. Wa hajjuka ma'zurun ghairu mabrur, na hija yako ni ya madhambi matupu na wala sio yenye kupokelewa. Angalieni ndugu zangu, madhara ya vipato vya haram na chumo la haram. Sufyanu Thauri alikuwa anapenda kusema maneno yafuatayo. Alikuwa anapenda kusema man anfaqa alharama fi taa, atakayetoa pesa za haramu, kipato cha haramu, chumo la haramu katika taa, katika ibada, katika kheri, kaman tahara thauba bilbauli, huyo ni sawa kabisa na yule anayesafisha nguo kwa mkojo. Wathaubu la yutahharu illa bilma, na siku zote nguo hazisafishwi illa kwa maji. Wadhambu la yukaffiruhu illa alhalal, wadhambu la yukaffiruhu illa alhalal, na dhambi siku zote hakuna kinachofuta dhambi isipokuwa kilicho halali. Katika Sahihu Targhibi wa Tarhib juzuu ya 3 kurasa wa 14, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakayetoa sadaka, atakayetoa mchango katika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya taa, mambo ya dini kwa ujumla, ili hali kipato chake ni cha haramu, sikiliza, hayo ndiyo yatakayomkuta. Anasema Bwana Mtume, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la yaksibu abdun malan harama, mja hatochuma mali ya haramu, fayatasaddaqu bihi, kisha akaenda kutoa sadaka kwa mali ile ya haramu, fayuqbalu minhu, Allah akawa mwenye kumpokelea, yani hatopokelewa. Wala yanfiqu minhu, na wala yunfiqu minhu, na wala hatotoa sumni yake ya haramu katika mambo ya kheri, fayubaraku lahu fi, akawa ni mwenye kubarikiwa katika kile alichotoa. Hatopata baraka kwa sababu asli alichokitoa ni cha haramu. Wala yatrukuhu khalfa dhahrihi illa kana zadahu ila an-nar, na atakapofariki akaacha mali ya haramu, kipato cha haramu, basi hicho kitakuwa ni akiba yake katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara ya tatu, niende haraka haraka niwatajie madhara matano tu. Madhara ya tatu ndugu zangu, alkasbul haram, kasbul harami hirmanu dukhulil janna. Chumo la haram pia hupelekea mtu aharamishiwe kuingia peponi. Katika Musnad ya Imamu Ahmad juzuu ya 3 ukurasa wa 399, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu ljannata jasadun ghudhiya bilharam, hautoingia peponi mwili uliokulia, uliolelewa, uliolishwa, uliokuzwa kwa haramu. Katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzuu ya 21 ukurasa 541, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu jismin nabata min suhtin fannaru bihi aula, kila mwili uliokuwa, ulionenepeana kwa chanzo cha haram, kwa kipato cha haram, kwa chumo la haram, mwili ule moto ndio una haki zaidi na ule mwili. Waljannatu tayyibatun, na pepo jamani ni nzuri kweli kweli. La yadkhuluha illa tayyibun, hatoingia peponi isipokuwa yule aliye mzuri. Madhara ya nne ya chumo la haram, ittiba'un li khutuwati shaitan, kula au kuchuma chumo la haram, kupata kipato cha haram ni miongoni mwa sababu za kufuata nyayo za shaitan. Allah anasema katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 168, ya ayuhan nasu, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vile vilivyomo katika ardhi vilivyo vya halali, vilivyo vya halali, vilivyo vya halali na vilivyo vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate Na wala msifate nyayo za shaitan, na wala msifate nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yake shaitan kwenu nyinyi ni adui aliyewazi kabisa. Mwisho, chumo la haramu miongoni mwa madhara yake hupelekea kupata ghadhabu ya Rahman. Subhanallah, Mola wako, muumba wako, Mungu wako, mlezi wako, mtoa riziki zako, anakuwa hayuko radhi na wewe, bali amekughadhibikia pindi unapokula au unapochuma chumo la haram. Katika Suratu Taha aya nambari 81, Allah aliwaambia wana wa Israil, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku, wala tatghau fihi, na wala msivuke mpaka. Kwa hiyo msichupe mpaka kwa hilo. Fayahilla alaikum ghadhabi, mkawa ni wenye kustahiki kupata ghadhabu zangu. Waman yahlil alayhi ghadhabi faqad hawa, na yule ambaye itamshukia atastahiki kupata ghadhabu zangu, hakika na bila ya shaka amekwisha angamia. Ndugu zangu, niishie hapo na nihitimishe niseme Qur'an imetusisitiza tuchume, lakini chumo la halali na sio chumo la haram. Katika Al-Baqara, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile vilivyomo katika ardhi vilivyo halali na vilivyo vizuri. Katika Al-Anfal Allah anasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kuleni katika vile mlivyoteka mateka, kuleni katika vile mlivyoteka vitani vilivyo halali na vilivyo vizuri. Wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusameh na mwingi wa kuraham. Na nahitimisha na aya nambari 114 katika Suratu Nahli, Allah anasema fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, kuleni katika vile alivyowaruzuku Allah vilivyo vya halali na vilivyo vizuri. Washkuru ni'matallah, na shukuruni neema mbalimbali za Allah zilizo juu yenu. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi ni wenye kumwabudia yeye tu Allah jalla fi'ula. Kwa muhadhara wangu wa leo kichwa chake cha habari kinasema madhara ya chumo la halali. Bora ufanye subira, bora upige ndefu, bora ulale na njaa duniani ili akhera ukaishi maisha yaliyo mazuri kuliko ukawa unakula haramu katika ulimwengu huu. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au nikatafsiri ndivyo sivyo, basi ni mapungufu ya kibinadamu, na mwanadamu vyovyote awavyo hajakamilika. Na mashekhe zangu walionizunguka, Sheikh Dr. Salim Gahtani, Sheikh Said Umar raisi wa Darul Hadith As-Salafiyya, Sheikh Ali Muhammad Kiroboto, Sheikh Muhammad Abbas, Allah awahifadhi hawa na mashekhe wote wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Niwaambie, wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Ruhusa mimi kijana wenu, mwanafunzi wenu, pale ambapo mtakuta mapungufu katika mada hii, Jazieni, jazieni ili Waislamu wa Msakangoto watoke na kitu kilichokuwa bora zaidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.